Karibu kwenye sehemu ya pili ya somo hili la ndoto, ambapo tulifanya sehemu ya kwanza na sasa tunaingia katika sehemu ya pili. Ninaitwa Nabii wa Ushuhuda, nikukaribisha katika somo hili. Kama unalitazama kwa mara ya kwanza, nikuombe unaweza ukarejea katika part 1 ya somo la ndoto ili uweze kupata mwendelezo, kwa sababu kule nimeelezea katika sayansi ya kiroho nini maana ya ndoto, na nimeanza kwa mwanadamu ni nani na eneo gani la mwanadamu linalohusiana na ndoto. Kwa hiyo itakupa picha nzuri zaidi kuweza kumfahamu mwanadamu na nini hasa kinachoota ndoto. Na kwa hiyo tukiwa tunaendelea katika mwendelezo huu wa sehemu ya pili. Karibu. Katika sehemu ya mwisho niliishia mahali nikasema kwamba si kweli kwamba kuna wanadamu ambao wao ni very special au wao ni maalum sana kiasi kwamba kila wakiotaga ndoto inatimia, kwamba ndoto anazootaga lazima zitimie. Niseme hivi, mwanadamu yoyote yule Mungu amemuumba kwa namna ambayo ndoto ni sehemu ya maisha yake. Kwa chochote atakachokiota lazima kidhihirike kwenye maisha yake. Chochote atakachokiota lazima kidhihirike au kitimie kwenye maisha yake. Kwa sehemu ya mwisho nikasema kwamba hapa inabidi uwe makini. Sasa leo nataka tuangalie huu makini. Kwa nini tunatakiwa tuwe makini kila mara tunapoota ndoto? Hii Biblia ninayoijua mimi ya vitabu 66, Biblia ninayoiamini mimi ya vitabu 66. Kuna Biblia ya vitabu vingi zaidi ya hivi, kwa sababu kuna vitabu vingine vilitolewa kwa sababu za kithiolojia na sababu za kiimani. Biblia hii ambayo ni official ya vitabu 66 ndio Biblia ambayo tunaifanyia kazi mpaka sasa hivi. Okay, iko namna hii. Biblia hii asilimia 65 za Biblia hii au za taarifa za Biblia hii, asilimia 65 ni kupitia ndoto. Najua inawezekana ukawa unaisikia kwa mara ya kwanza au ukawa unaisikia kwa mara ya pili, lakini ulisikia kwa mara ya kwanza haukuamini. Asilimia 65 za taarifa au za mawasiliano kati ya Mungu au Roho wa Mungu na mwanadamu ni kupitia ndoto. Kwa hiyo ukitoa umuhimu wa ndoto kwenye maisha ya mwanadamu, ukiuondoa umuhimu wa ndoto kwenye maisha ya mwanadamu, hata kitabu hiki kinabakia na nguvu yake au taarifa zake zinabakia asilimia 35. Kwa nini nasema hivi? Ili ni kuonyeshe umuhimu wa ndoto kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu kuna watu wanasema hatuamini ndoto. Kuna watu wanasema ndoto sio sehemu ya maisha yao. Kuna watu hawajui waamini au wasiamini, wako tu. Sasa leo nimekuja na somo hili ili kukuonyesha kwamba ndoto ni sehemu muhimu ya maisha ya mwanadamu. Sio nasema ndoto kama mganga wa kienyeji, sio nasema ndoto kama mnajimu, sio nasema ndoto kama msoma nyota. Ninasema habari ya ndoto kama sehemu ya taarifa au ya somo ya habari ambayo tulitakiwa tuipokee sisi kama Wakristo. Biblia inatuambia hivi, malaika akamwambia Yusufu kupitia ndoto. Malaika akamwambia Yusufu kupitia ndoto kwamba Mariamu ujauzito alioubeba ni wa nguvu ya Roho Mtakatifu, sio kwamba kuna mwanaume mwingine, sio kwamba amechepuka. Kwa hiyo ni kuna kuomba mruhusu abebe ujauzito mpaka atakapojifungua, mtaendelea na ndoa yenu na mapenzi yenu. Nimeiweka katika tafsiri yangu. Kwa hiyo taarifa hii kutoka kwa malaika kuja kwa Yusufu ni kupitia ndoto. Biblia inatuambia na pia kupitia ndoto malaika alisema na nani? Na Yusufu, mchukue mtoto na mama yake, toroka naye, mtoroshe au kimbia, nenda Misri, kwa sababu mkuu wa nchi anataka kumwangamiza. Kuna watu wamekuja kutoa taarifa ambao ni wasoma nyota, wamemwambia kwamba kwenye taifa hili amezaliwa mfalme, ana nyota ya kifalme, naye atakuja kuwa mkombozi wa watu. Kwa taarifa ya mfalme akajua ni mfalme aliyezaliwa ni yule ambaye atakuja kuwa na jeshi, atabeba mapanga na atafanya watu wakaandamana, watafanya watu wakaipindua serikali. Okay. Taarifa hii ilikuja kupitia kwenye ndoto. Angalia kitabu cha Ufunuo.
Yote ni maono. Kitabu chote cha Ufunuo yote ni maono, na maono ni sehemu ya ndoto. Sehemu nyingine ya ndoto inaitwa njozi. Kwa hiyo sasa niseme hivi, kuna aina tatu ya vyanzo vya ndoto. Sio aina tatu za ndoto. Kuna aina tatu ya vyanzo vya ndoto. Sikia, nimesema hivi, ndoto ni wakati ambapo roho inafanya mawasiliano au inabadilishana taarifa na kumbukumbu pamoja na hisia, wakati ufahamu umelala, ufahamu umepumzika, au ufahamu umezimika. Kwa sababu kuna ndoto zingine watu wanaziotaga, ndoto inakuja chap, sekunde tatu, huna uhakika ulikuwa umelala au ulikuwa macho, lakini tukio limetokea na taarifa umeipata, unatakiwa kuifanyia kazi. Kwa hiyo basi, tunaposema roho inafanya mawasiliano na kumbukumbu na hisia, kumbuka tuna aina tatu za roho. Kama ulikuwa una taarifa hiyo, ikamate. Tuna aina tatu za roho. Kuna roho ya mwanadamu, kuna roho wa Mungu, kuna roho wa adui au tunamuita roho mchafu, roho wa ibilisi, roho wa shetani. Vyote hivi ni roho na vina access au vina nafasi ya kuwasiliana na kumbukumbu za mwanadamu, kumbukumbu zako, na hisia za mwanadamu, hisia zako. Na chochote itakachowasiliana nacho, kama nilivyosema, kinatakiwa au jinsi mwanadamu alivyoumbwa, kama hatachukua hatua, hatachukua tahadhari, chochote watakachowasiliana na kumbukumbu na hisia kinatakiwa kitokee au kidhihirike, kimanifest, manifestation, madhihirisho, kidhihirike kwenye maisha ya huyu mwanadamu au maisha yako wewe mwota ndoto. Nisikie, utaona kwamba hizi roho nimesema ziko tatu. Okay, tuanze na roho ya kwanza. Roho ya kwanza ni roho ya mwanadamu. Mwanadamu kwa roho Mungu aliyomweka ndani yake, kwa sababu sasa hapa tuna taarifa kidogo tuiweke vizuri ya kisayansi. Hii ni sayansi ya kiroho. Mwanadamu ambaye hajaokoka ni roho ya Mungu, ni roho ya Mungu ambayo aliiweka ndani ya mwanadamu, ambayo sasa imekaa, imekosa connection na Mungu, haina mawasiliano na Mungu, haina mahusiano na Mungu, imekuwa ni roho ya mwanadamu. Ni roho ambayo imefundishwa, imekamata, ina experience ya mambo ya kidunia, roho ambayo inatazama uovu, inahisi uovu na vitu vyote. Ndipo pale Mungu anaposema kwamba sitaiharibu tena dunia kwa maji, kwa sababu mawazo ya mwanadamu, maana yake anasema mawazo ya roho, mawazo ya mwanadamu mara zote ni ya uovu. Maana yake roho yake inawaza uovu. Hii ni roho ya mwanadamu. Sasa roho hii ya mwanadamu mara nyingi inaishi matukio yako ya kila siku, matukio yako ya kila siku. Kwa pale ni pale ambapo unakuta mwanadamu anaota ndoto ya tukio ambalo lilifanyika mchana, labda alikuwa na mazungumzo, haya mazungumzo yanaendelea, alikuwa na ugomvi na mtu, ugomvi anaendelea kugombana na huyu mtu kwenye ndoto, tunasema kwenye ulimwengu wa roho, ugomvi ule unaendelea, au yale mazungumzo yanaendelea, au tukio linaendelea. Na hizi ndoto mara nyingi sana wanaota watoto walikuwa wanacheza, mtoto namkuta sasa yuko kwenye ndoto mpaka bado anaita mchezo ule ule, anaita mpaka na majina, anatoa na maelekezo, yani ni vurugu, kimkuta mpaka jasho linamtoka. Roho yake bado inaendelea kufanya mawasiliano na tukio lile na kumbukumbu zake na hisia zake, kwa lile tukio linaendelea. Niendelee. Roho ya pili ni roho ya Mungu. Hizi ndizo ndoto tunazoziita ndoto za kimungu. Mara nyingi roho ya Mungu hufanya mawasiliano na kumbukumbu na hisia za mwanadamu, hutoa tahadhari au maonyo, kutoa muongozo wa nini kinakuja mbele yako, au kuna mahali umepitia, kukutia moyo. Tunamwona Farao, au kwa lugha nyingine tunamuita Firauni Kwa lugha ya Kiarabu, Farao anaota ndoto, ndoto inayoashiria miaka 7 ya neema ya mavuno tele, bumper harvest, abundance, utele. Anaota miaka 7 mingine ya njaa kali. Anataka kujua tafsiri ya hii ndoto aliyoiota yeye. Anakuja Yusufu au Joseph, anapewa kazi hii ya kutafsiri ndoto, na Yusufu anasema sio kazi ya Roho wa Mungu kufichua ndoto za mwanadamu au kutafsiri ndoto ya mwanadamu au kufichua vile ambavyo mwanadamu amebeba rohoni kwake. Okay. Maana yake ni kwamba huyu ni Roho wa Mungu alikuja kwa Farao na akafanya mawasiliano na kumbukumbu na hisia za Farao akati ufahamu wa Farao umelala. Ndio maana Farao ameamka, ufahamu wake unataka tafsiri ya hii ndoto, ufahamu wake hauna maarifa ya tafsiri ya hii ndoto, inabidi aite watu wengine wenye ufahamu wa Roho wa Mungu ili waweze kutafsiri hii ndoto. Tafsiri inatolewa, anasema tupate wapi mtu mwenye roho kama hii ya nani? Ya Mungu. Tuendelee. Roho wa Mungu anapokuja kufanya mawasiliano na kumbukumbu pamoja na hisia, mara nyingi nimesema ataleta tahadhari au maonyo, atakuja kukutia moyo au kuja kutoa muongozo wa kitu unachopitia au kitu kinachojiri kwenye maisha ya mwanadamu. Wengine tunasema hizi ni prophetic dreams au ndoto za kinabii, lakini wengine tunasema hizi ni ndoto za kiungu, manake chanzo chake ni Roho wa Mungu. Chanzo kingine cha ndoto ni ndoto zinazotokana na roho wa uovu, roho muovu, evil spirit, roho ya ibilisi, shetani muovu, mwangamizi, muharibifu, inakuja kufanya mawasiliano na kumbukumbu zako na hisia zako. Itakachokileta kinaitwa mapando. Na kumbuka, shetani anajua kwamba mwanadamu ameumbwa na Mungu wake kwa namna ambayo kwamba chochote atachokiota kitadhihirika kwenye maisha yake. Kwa makusudi analeta anachokileta ili kitokee kwenye maisha yako. Kwa hiyo anaweza akaleta ndoto, hapo ndo tunakutana na ndoto, akaleta ndoto ya kula chakula. Anajua ishara hii ya kula chakula maana yake nini. Kwa hiyo itatafsirika kwenye maisha ya mwanadamu, na maisha ya mwanadamu kuanzia hapo yataanza kubadilika kutokana na hiki alichokiota na kula chakula. Ataleta ndoto unafanya mapenzi. Anajua baada ya muda maisha yako yatabadilika, au hiki ulichokiota cha kufanya mapenzi kitaanza kudhihirika kwenye maisha yako, kwa sababu anajua mwanadamu umeumbwa na Mungu kwa namna ya ajabu na nzuri, kwamba chochote unachokiota kwenye ndoto kipate kudhihirika kwenye maisha yako, kimanifesti kwenye maisha yako. Najua ndoto hii ya kufanya mapenzi wengine wanaita jini mahaba, na kuna watu wanasema, na nimewasikia watumishi wa Mungu wakubwa sana wanasema kwamba hakuna roho ya jini mahaba. Haleluya! Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Inategemea una taarifa gani, inategemea umeishi wapi, inategemea umekulia wapi, ili neno hili la Mungu liweze kutafsirika kutokana na mazingira yako, ili neno hili la Mungu liweze kusema na mazingira yako. Nisikilize, uchawi unawezekana usilete maana sana kwa mtu aliyoishi katika bara la Ulaya au kwa mtu aliyoishi Amerika. Inategemea uko wapi. Pale New York, katikati ya mji, inawezekana uchawi kwako ni movie za Harry Potter, haina uhalisia kwenye maisha yako. Lakini mimi nilioishi Afrika, nilioishi Congo DRC, nilioishi Lubumbashi, nilioishi Bujumbura, niliyoishi Nakuru Naivasha, niliyoishi Arusha, Songea, Shinyanga, Mwanza, Biharamulo, Bariadi. Uchawi is real. Uchawi ni halisi, na uchawi wa kisasa, ili itakuwa ni somo jingine wakati mwingine Mungu akatupa kibali. Uchawi wa kisasa umehamia kwenye ulimwengu wa ndoto. Ndio maana sasa hivi mara chache sana tunakamatana na waliopana ungo wakadondoka, tunakutana na watu wanaoingia kinyume nyume kwenye nyumba. Haina maana uchawi umekwisha. Uchawi upo, umeadvance, umehamia kwenye ulimwengu wa ndoto kupitia roho hii ya uovu, roho iliyo chafu. Anakuja mchawi, anakuja roho mchafu, anakuja shetani ibilisi, anakuja pepo, linapanda chochote linachopanda kwenye ndoto. Unakuwa kama umeota ndoto, kwa sababu anajua kwamba umeumbwa kwa namna ambayo ukiamka hiki ulichokiota kitakwenda kudhihirika kwenye maisha yako. Ona teknolojia ya kiroho hii, teknolojia ya ajabu. Ndoto ni muhimu sana kwenye maisha yako. Ndio maana nilitoa tahadhari tulipokuwa tunamalizia pati ya kwanza. Hapa inabidi uwe makini sana. Ndoto ina uwezo wa kuachilia mapando ya kukuinua, mapando ya kukuangamiza, mapando ya magonjwa, mapando yanayovuruga ndoa, mapando yanayovuruga masomo, mapando yanayovuruga kazi za mikono, mapando yanayovuruga future yako na maono yako na matamanio yako, mapando yanayovuruga huduma kwenye maisha yako. Ndoto ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana katika huduma za kinabii, unless uwe tu ni nabii umetokea huko ulikotokea, kama kweli uwe ni nabii ulioitwa na Mungu, ni nabii uliofundishwa na manabii waliokutangulia, utajua nini maana ya ndoto. Ndoto ni sehemu kubwa ya huduma ya kinabii. Nimekuambia, na kila mwanadamu ana karama ya unabii na kila mwanadamu ana roho ya unabii. Kwa hiyo ndoto ni sehemu kubwa na ni muhimu sana kwenye huduma ya kinabii au kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu ndoto itadhihirika. Ndoto itakwenda kudhihirika na kumanifest na kuwa kitu halisi. Natamani kipande hiki, sehemu hii ya pili iwe ndefu ili nimalizie mchakato wote hapa katikati, ili sehemu ya tatu tuende moja kwa moja kwenye tafsiri za undani za kila aina ya ndoto. Itatuletea sehemu ya 4 na ya 5, na pale ambapo Mungu atakapo taarifa hizi zitakapokwenda kuishia. Tutakwenda kipande kipande kujua nini maana ya ndoto hii na tafsiri yake ndoto hii, tuiangalie kwenye neno, hatua za kuichukua na kitu cha kuweza kuiendeleza, ili tuweze kuiharibu kama ni mbaya, kuichochea kama ni nzuri, ili iweze kutokea kwa haraka. Ndoto sio mbaya tu, ndoto pia ni nzuri. Ukipata tafsiri sahihi utajua namna sahihi ya kuweza kushughulika na ndoto. Kwa naomba nirudie kipande hiki. Ndoto ni wakati ufahamu umelala, roho inafanya mawasiliano na kumbukumbu zako wewe mwanadamu na hisia zako. Nimesema roho, ziko roho za aina tatu. Inawezekana ni roho ya mwanadamu, roho ya Mungu, roho ya uovu au roho chafu ya ibilisi shetani. Kwa vyote hivi vina access na kumbukumbu zako na hisia zako wakati ufahamu wako umelala. Ufahamu unaporudi, unaanzaga kupambana kujua nini kimetokea kwa kuangalia kumbukumbu, kwa kuangalia hisia. Kwa namna hii, ndoto ni sayansi ya kiroho. Kaulize wanasaikolojia, ndoto ni sayansi ya kiroho. Kaulizie watu wanaosoma cognitive science. Ndoto ni ufahamu wa kiroho unaopambanua nini kitokee kwenye maisha ya mwanadamu. Naomba niweke hivi kiroho sasa. Ndoto ni kioo cha kiroho inayoonyesha nini kinaendelea kwenye maisha yako na nini kinakuja kwenye maisha yako. Kuna sehemu moja sijaiongea. Kwa utaona ndoto inaelezea kinachoendelea sasa hivi na kinachokuja kwenye maisha yako. Ndio maana tukasema kwamba ni unabii. Lakini mara chache sana ndoto inaelezea kilichotokea kwenye maisha yako. Mara chache sana, ni watu wachache sana wanaota ndoto za namna hiyo, kwamba nini kilichotokea kwenye maisha yako, past. Mara nyingi ndoto ni now, present au future.
Kinachokuja. Present wakati tuliopo, future wakati unaokuja, past ni wakati uliopita. Ni mara chache sana kipande hicho kinashughulikiwa na ndoto. Mara nyingi sana, kwa sababu tumesema ni kioo, kinaonyesha kinachoendelea sasa hivi kwenye maisha yako au kinachojiri kitakachokuja kwenye maisha yako. Tunaposema wakati ujao, inawezekana ni sekunde chache, dakika chache, masaa machache, siku chache, wiki chache, miezi michache au miaka michache ijayo. Kumbuka Farao aliota miaka 7 ijayo patakuwa na njaa, bado ni wakati ujao. Lakini kumbuka Yusufu aliambiwa mtoto atauawa au kuna mpango wa kumuua mtoto, kumwangamiza mtoto. Biblia inatuambia kwamba alipoamka akachukua Mariamu na mwanaye Yesu akaondoka kuelekea wapi? Misri. Dakika chache zijazo. Kumbuka Abraham, Mungu alisema naye kwenye ndoto, Mungu alisema naye kwenye maono. Nimekuambia njozi, ondoka uende mahali ambapo nitakuonyesha, huko nitakubariki, toka nyumba ya baba yako. Sura inayofuata tunamuona, au mstari unaofuata tunamuona Abraham ameanza safari, kaondoka. Kuna muda wa kupoteza, bado ni future, bado ndio kesho yake. Kwa hiyo niseme hivi, katika pati hii nimejaribu kukuonyesha kwamba ndoto yoyote ile lazima itimie, na nikakwambia ndoto ina sosi tatu, au ndoto ina vyanzo vitatu: roho yako, roho wa Mungu na roho wa uovu. Na chochote kitakachootwa ndani ya ndoto, Mungu amemuumba mwanadamu kwa namna nzuri ya kupendeza ya pekee, hata mashine hazijaweza, hata robot hazijaweza. Chochote unachokiota lazima kidhihirike kwenye maisha yako, lazima kitokee, kimanifesti kwenye maisha yako. Huo ndio ubora aliokuwa nao mwanadamu, huo ndio uzuri aliokuwa nao mwanadamu, hiyo ndio uniqueness aliyokuwa nao mwanadamu. Naomba nikupe kipande hiki cha mwisho. Mwanadamu, kumbuka, ni roho, lakini hii roho inamiliki nafsi, nayo nafsi inajieleleza kwenye mwili. Na nimekuambia ili tokee ndoto, kuna sehemu ya roho na kuna sehemu ya nafsi, vinashirikiana na vyote vinadhihirika kwenye mwili wa mwanadamu. Ndio maana maiti haioti ndoto. Ndio maana maiti haioti ndoto. Ni mwanadamu tu aliyo hai ndio anaweza kuota ndoto, na mwanadamu ameumbwa kwa namna ya tofauti sana. Ndio kiumbe pekee ambaye ni roho, ndio kiumbe pekee ambaye ana nafsi, na kiumbe pekee ambaye ana mwili, kiumbe pekee chenye sehemu tatu. Viumbe vingine havina. Mapepo hayana miili, ndio maana yanahitaji kuingia kwenye nafsi ya mwanadamu, vikajidhihirisha kwenye nafsi ya mwanadamu hapo hapo, kwenye kumbukumbu, kwenye hisia na kwenye ufahamu, vikakamata hapo, ili kwa sababu vinajua nafsi ndiyo inayoishi kwenye mwili, basi mwili wa mwanadamu utakwendana kutokana na lile pepo au lile jini au yule roho mchafu aliyokamata hapo kwenye nafsi. Hiki ni kipande kingine, hii ni sehemu nyingine. Kumbuka, ninaitwa Nabii wa Ushuhuda, na kuomba sana endelea kufuatilia sehemu ya tatu ya somo hili la ndoto. Ni muhimu sana kwako, ni muhimu sana wewe unayotembea kwenye huduma ya kinabii, ni muhimu sana wewe unayotamani kuijua huduma ya kinabii ambayo imepigwa vita sana duniani, na najua ni mpango wa shetani ili watu wasiwe na maarifa haya tunayoyatoa, maarifa haya, ili maarifa haya watu wakayapate kwa waganga wa kienyeji, kwa wasoma nyota na wanajimu, lakini maarifa haya yako kwenye neno lako la Mungu, Biblia yenye vitabu 66. Shalom, tuonane kwenye ujumbe unaofuata.